Karibu Tuzo Online.
Haya, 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 wananchi, wananchi, wananchi.
Mimi nadhani ifikie pahala tutumie sheria ili mpira tuende tunakotarakiwa kwenda. Kwa hiyo tunachoomba mamlaka ya mpira, kwanza wanatakiwa wafuate sheria. Msimamo wa Young Africans ni kuto kupeleka timu uwanjani, haijalishi atasema nani.
Hatuchezi, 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 hatuchezi.
Yanga oye! Ndugu waandishi wa habari, nadhani watangulizi wangu kuna vingi vya msingi wameviongelea na wanachama mmoja mmoja, lakini kubwa la msingi, kwa niaba ya baraza la wazee, wazee wote Tanzania, hivi vita vimeanzishwa, havihitaji woga. Hivi vita vimeanzishwa, hatuhitaji kung'ata maneno. Sasa basi, tunasema hivi, tumeonewa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu umetufanya tuonewe. Tunasema sasa basi. Naomba nikumbushe pale wenzangu waliposahau. Katika maelezo yake Wallace Karia anasema katika utawala wake Yanga nimewasaidia sana. Sasa kikubwa tunataka ufafanuzi, hatukusaidia sana kwa vipi? Alikuwa anatoa pesa mfukoni mwake kuipa Yanga au Yanga ilikuwa inakopa TFF? Yanga kama ilikuwa inakopa TFF ni sehemu ambayo Yanga yenyewe inazalisha kipato, na ndio maana inakopa na inalipa. Lakini mmoja anasema kwamba Yanga nimewasaidia sana. Ye ndio wakati umewafika kuwasaidia Simba kuikandamiza Yanga, aweke wazi, kwa sababu waliofuta mechi ni bodi ya ligi, si yeye, kwa uelewa wa wengi. Lakini yeye iliposhuka akatoka na kauli tata. Hii inatupa wasiwasi. Ina maana haya yaliyofanyika yeye ndio alitoa maelekezo. Bodi ya ligi ina mwenyekiti wake Steven Mguto.
Na muda wako umeisha, Mguto pia muda wako umeisha. Hana mambo yote anaiongoza sasa hivi.
Bodi ya ligi mwenyekiti wake ni Steven Mguto. Lakini katika swala hili kwanza ulitoka waraka saa 8 usiku ulioandikwa na Sezi Magori kwamba sisi hatuwakumbuka mechi hakuna. Mwenyekiti wa bodi akatoka asubuhi na kusema kwamba mechi iko pale pale. Saa 5 mchana wakatoa na waraka kuhimiza watu wakati tiketi mechi ipo. Yule aliongea saa 8 usiku, Mguto saa 8 mchana sema mechi hakuna. Hapa tushike lipi? Niwaambie wana Yanga, kwanza tunawapongeza viongozi wetu kwa hatua waliochukua. Lakini bado sisi wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga na wapenda michezo wana haki ya kufungua kesi sio ya kazi ndani ya mahakama zetu.
Tunakwenda
Kwa sababu watu wamekata tiketi, wametoka mikoa mbalimbali, wametoka nchi mbalimbali, nani anawalipa gharama zao? Lakini baya zaidi, bodi wenyewe wa ligi waliwahamasisha kuwafanya biashara na kuambia mtatengewa maeneo maalum, wakizingatia kwamba mechi inachezwa mwezi wa Ramadhani. Wapo unakopa mitaji, hatimaye saa 8 ushaleta nafaka, vyakula, vitu mbalimbali.
Unawaambia mechi hakuna, wale naye anawafidia nani? Sasa katika hili ni waombe wanasiasa, hatuhitaji busara wala hekima wala ustaarabu na ukarimu. Hivi vimetufikisha hapa. Niseme moja kwamba Yanga hatufundishwi, mapambano haya tunayajua. Tuwakumbushe Fati waliwahi kuyafanya haya maonevu kama haya. Yanga alitoa timu uwanjani, Yanga na Pamba wakatufungia. Yanga akawa anapiga mechi yake kaunda tu za kirafiki hapa, hasara wanapata wao, si Yanga. Lakini pili, kutuambia sisi tucheze sinema, hii ni klabu yenyewe inajipambanua. Hii ni sports, tuna michezo mingi, asituchagulie mchezo. Hiyo moja, asituchagulie mchezo. Na ukipewa nafasi, uongozi ni dhamana. Huwezi kusema huu mpira wetu si mali ya familia. Lakini la mwisho wajue TFF imesajiliwa kama ilivyosajiliwa klabu ya Yanga. Michezo yote nchini hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria na Baraza la Michezo, na ndio maana ina waziri. Anasemaje mpira wake? Kubwa la msingi nchini, mwaka huu tunaelekea kwenye uchaguzi wa kuwapata viongozi kwa kuongoza nchi, sio soka tu. Ndani ya klabu Yanga ina wanachama, ina wapenzi na watu mbalimbali. Kwa maslahi makubwa ya nchi, ujumbe huu ufikie Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kuna habari za chini chini, wanasema wanataka kuandaa mechi hii, mgeni wa heshima wewe. Sisi tunasema hakuna mechi ya marudiano. Niwaombe wazee wote Tanzania nzima, niwaombe wanachama wote wa Yanga Tanzania nzima, niwaombe wapenzi wa Yanga Tanzania nzima, wanachokielekeza viongozi wetu, sisi tuko nyuma yao. Kama wanataka kutufungia, wafungie klabu nzima, sio wanapoambiwa ukweli kisingizio tuwafungia. Hapana, wakisubutu tutaomba wale wote wenye tiketi wajiorodheshe, tutakwenda mahakamani kufungua kesi ya madai, na ninaamini tutashinda. Tumechoka kuonewa, tumeonewa kiasi cha kutosha, tunasema sasa basi. Yanga we!